Utapata pia kupitia UFM, miongoni mwa redio bora kabisa za Azam Media na maeneo ya jirani. Arusha ni 96.5, kanda ya kaskazini na maeneo ya jirani. KMC tumeona makapteni shakula picha pamoja na ili kuweka kumbukumbu sawa kabisa kwamba msimu fulani 2025 akiwa na KMC. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana uwanja wa KMC Complex. KMC dhidi ya Mlandege, michuano ya CECAFA Kagame Cup 2025. Karibu sana tushuhudie nani atakwenda kuondoka na alama zote. Jambo la kusubiri na kuona. Mimi ni Juma Kinanguka, karibu sana twende tukaangalie. Omari Isa vutwa jezi na wekwa chini na kadi ya njano, mwamuzi amejisachi kwa Ibrahim Nindi. Ibrahim Nindi alichekesha ile Omari Isa, lakini Ibrahim Nindi akakataa. Ni kadi ya njano ya kwanza ya mchezo. Eric Mwijage kwenda kuchoa, kunaingiza ndani, kuna nafasi kugonga kichwa, kataja kabani. Yes! Yes, KMC wanatangulia. KMC wanatangulia. Anaiweka kabani Juma Sagwe yule, namna ambavyo ni kona ambayo alikwenda kuchongwa na Samson Mwituka
Jezi namba 19 Juma Mwita,
akaingiza ndani, lakini kichwa cha kuparaza kile kataa kule ni Davi Nascimento.
KMC 1.
Nafasi kwa KMC tena kule Juma Sagwe. Juma Sagwe yaka uzuri kabisa, Amadi Ubwa. Maximo Masio alishanyanyuka. Yule ni Eric Mwijage yule. Eric Mwijage alijaribisha shuti lile. Maximo Enzo raia wa Faransa huyo Enzo, lakini kwenda Enzo, mwamuzi asema nini? Amefanya madhambi yeye, na mwamuzi ameishikilia kadi ya njano. Kadi ya njano inatoka nyingine kwa nyota wa Mlandege. Alichukua mali akijaribu kumkimbiza Samson Mwituka, lakini ili amshinde Mwituka akamchezea madhambi, lakini baada ya filimbi kupigwa na akaupiga mpira nje kwa ghadhabu.
Additional time
Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika mchezo huu wa kundi B,
in the first half, KMC 1, Mlandege 0.
CECAFA Kagame Cup, KMC dhidi ya Mlandege zikikamilika namna hiyo, lakini KMC wakitoka kwa mbele kwa dakika hizi wakiwa mbele kwa bao 1-0,
Kipindi cha kwanza kimemalizika, KMC 1, Mlandege 0. Mchezaji jezi namba 4 Ibrahim Majid, anaingia mchezaji jezi namba 46 Ahmed Kupino, anatoka mchezaji jezi namba 21 Samson Mwituka, anaingia mchezaji jezi namba 6 Ismail Gambo.
miongoni mwa walinzi ambao wa kutumainiwa wa sana na KMC. Na dakika 45 za lala salama, KMC dhidi ya Mlandege, CECAFA Kagame Cup. Mimi ni Juma Kinanguka, karibu sana tushuhudie dakika hizi itakuwaje, nani akwenda kupata kwa ndani kule, nafasi nyingine tena kule, lakini mpira unafika upande wa pili kule. Umiliki ni wa KMC, pigwa mpira mrefu huku sasa Eric Mwijage. Mwijage nafasi weka ndani ya kabani, Rashid Chambo mara baada ya kuwakosa mara kadhaa kipindi cha kwanza, Rashid Chambo anawapa bao la pili mapema tu. Eric Mwijage alichekesha ukuta ule akauweka ndani, ilikuwa hakuna namna, kubonyeza tu boksi akaiweka kwenye kamba.
Score player jezi namba 11 Rashid Chambo, KMC 2, Mlandege 0.
Rashid Chambo, nzuri ya Eric Mwijage ambaye imekuwa ni kiwango bora sana hii leo, bila shaka tusema kwamba ni dosha kule.
Bao kwa KMC.
Nafasi nyingine tena kwa wekwa chini, foul, free kick kuelekea lango la KMC na kadi ya njano inatoka. Kadi ya njano imetoka kwa Captain Juma, nafasi ambayo alikuwa akiondoka Enzo. Kuna nyota wa Kifaransa Enzo Savage. Haya, nafasi nyingine kwa KMC ndani kule, kataa kule Hamadi Ubwa, nyaka uzuri kwa shughuli nyingine. Haya, Salum Musa Pipino anaweka pembeni kule, pasi elekezi, hakuna offside. Eli Kayombo, Eli Julius Kayombo, nafasi kwa Abdallah, lakini bado Abdallah Saidi Ali anaandika chuma cha tatu. Haamini kwamba chuma tatu zimekwisha ingia. Tizama namna ambavyo alikwenda kuupata, lakini awali defender alitibua, ukamkuta kwa uzuri kabisa. CECAFA Kagame Cup 2025. Ni penalty Mlandege. Fabian Mutombora, tizama namna ambavyo alikuwa akiingia Aimar Hafaidh, hiyo hapo Nindi. Haya, Abedi Ama anaiweka kambani. Alimpoteza kabisa maboya ile mlinda mlango Fabian Mutombora, akienda kushoto mpira ukienda kulia.
Bao kwa Mlandege likifungwa na mchezaji jezi namba 29 Abedi Ama.
Fanyiwa madhambi na mkwaju wa penalty mzuri kweli kweli.
KMC 3 Mlandege 1.
Mlinda mlango Fabian Mutombora alipotea kabisa mazima mazima ile. Haya, nafasi nyingine tena kwenda kupata ile nafasi Aimar anaandika bao la pili kwa Mlandege. Namna ambavyo alikwenda kuipokonya ile na kukunjua msuli wake, akamwambia Fabian Mutombora upo.
Goal for Mlandege, score repair.
Na dakika 90 zimekamilika katika uwanja huu wa KMC Complex.
Full time KMC 3 Mlandege 2.
CECAFA Kagame Cup, KMC dhidi ya Mlandege. KMC wakichomoza na ushindi wa mabao 3-2. Shughuli haikuwa nyepesi kwa KMC, mabao mawili yakifungwa na nyota ambaye ametokea bench Aimar Hafaidh.
Mchezo umemalizika. KMC 3 Mlandege 2.